Ni aje wase, nimecome back na video ingine, na by the way, hii si luku, hii ndio device tuna review leo. So wacha tuichambue, ni washow hii ni nini nimedunga. So hii band fulani ni headphone. Yeah, najua haikai kaa headphone ama nini, sio zile tumezoea makamba huku na huku ama vitu za kwenda kwa masikio, but hii ni headphone. Ni njaro fulani mpya ya ma headphones comfortable. Ase wanajiita Mindband na walinisendia hii stuff wakaniambia nifanye review. So niliipata, nikaifungua, nikaamua kuichambua chambua, na acha niwashow, for the better part ilinibamba. Vitu mob kuihusu zilinibamba. First of all, unajua tech yuaga yutakaga msee anajaribu vitu mpya, na wase wamejaribu vitu mpya, si zile vitu tumezoea kuweka kwa masikio na nini. Hii ni different. Hii kitu ni comfortable. Hakuna venye utapata kitu ingine comfortable kushinda hii in terms of headphones. Ukishaiweka hata unaweza isahau iko hapo. Juu nakumbukaga kitambo kuna time hii ilikuwaga type of look. So ni kitu ukikaa nayo ni comfortable hata unaweza isahau. Wale wase target market ama ile kazi main ya hii ni ile time tuseme unaenda gym, unafanya tu workout tu yako pale nyumbani, ama una doze, unasoma mbuku, ama unafanya tu ma activities hapa na pale, lakini utaki, unajua tuseme kwa gym ukiwa na earphones unaenda kuinua weight, earphone imedunda, unaenda kujog, earphones zimetoka. So hii ni kitu itashikilia, haitaanguka. So hiyo part nilijaribu na iko sawa kabisa, unaweza hata lala nayo, iko comfortable hiyo design. Una imagine kitu kama kutravel ukiwa na hii something, wewe umetulia tu pale, una hii kitu kwa masikio, hauwezi choka. Si kaa kutravel na ki headphone kibigi kwa masikio, in 1 hour or 2 hours utakuwa unasikia tu anya hapana, masikio zimechoka, kichwa imechoka, unasikia tu uitoe utulie. Lakini hii ni comfortable. So apart from comfortability, ngoma as in speaker zake ziko fiti pia. Considering si ati ni vitu unaingia ndani ya masikio, ziko tu hapo juu. I tell you ziko fiti. Quality yake ni poa, si kitu ati ni kitu ya kujaribu. Definitely si quality ati ile ya juu kama zile ma headphones za 20K, 40K. Ah ah. Ni kitu ukicompare na zile headphones za hii price range ni kitu poa. Connection kwa simu nini ina connect fiti bila problems. Lakini pia as much as iko na vitu mzuri, pia kuna vitu hazikunibamba. First of all, nacheki wakati unawasha hii kitu, ukishaidunga, definitely utaidunga uwashe, sema unataka kuiconnect kwa phone. Shida ni kuna light hapo unafaa uangalie ujue kama imewaka. Hauwezi iona ikiwa hapa juu. So unless utoe, uwashe, alafu ndo udunge. Another thing ni ikiisha battery haitakushow. Utastukia tu ngoma yako imekatika. Either utadhani phone imeenda, phone imeisha nare ama nini. Before ugundue ni hii kitu imeisha moto, utakuwa ushashtuka ile mshtuko ya phone ikienda. Another thing ni pia ukiizima, unajua unafaa ushikilie ikiwa hapo saa kwa kichwa, umeamua sasa unataka kuizima, lazima ushikilie hiyo power button hadi izime. Haikwambii ikizima, inanyamaza tu. So unaweza dhani umezima, kumbe umepost tu, haijazima. So unless uangalie ujue kama ime disconnect kwa simu. In terms of notifications ndio naona walianguka kidogo, because kitu kaa hii unajua ni kitu itakuwa kwa kichwa yako. Tuseme kama uko gym, umeiweka pale kwa kichwa, unapiga shughuli yako moja mbili pale, tuseme kama ni weights unainua nini. Hutaki kitu itakuforce kwenda kwa simu ati bado unataka kuangalia kama ni moto imeisha ama vitu kaa hizo. Unataka notification yote ikuje hapo, lakini hapa ndo kidogo sasa kuna kama moto ikiisha haikunini. So hizo ma notification kidogo wanafaa kuimprove zikuwe fiti, but other than that naweza sema ni kitu fiti. Kama uko na do yako na unataka kutry, nitaweka link hapo down, unaweza order ikam ujaribu. Basically conclusion yangu nitasema Kenya hivi kitu ilitengenezewa, kazi yake main ni ati ilikuwa ikuwe comfortable kwako ukisikiza ngoma, na hiyo place waliweza. Sound quality pia iko sawa, si sawa sana but iko sawa for hiyo price yake na pia kazi yake. Unajua pia ukiwa gym hutaki, si wewe uko club, uko gym, unafaa tu kangoma kiasi chini ya maji. Iko fiti kwa hiyo kazi. Shida tu ni tu notification kidogo kidogo, but najua since ndio mara yao ya kwanza ndio zinaanza, by the time zinaendelea maybe version 2, version 3 zitakuwa Wamecheck into that. Price yake ni around $40. Conversion utafanya venye unajisikia, but ni kitu it is worth it. So otherwise, kama ulibambika na hii video na unataka zingine kaa hizi, piga hiyo like button, subscribe. Alafu kama kuna msee unajua anaweza kuwa anataka kuwa na vida kaa hii, as in hizi mambo za matech zoom bamba, mfanyie ka sharing, mtumie bana, usiache boys wako ama best yako akuwe nyuma na wewe una watch vitu kalikali kaa hizi. Nikipata ingine pia nilete ni wa show na niendelee kuwachanua area ya tech. So tuonane.